Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa kibali cha kuwa hapa siku hii ya leo, kwa kuwa naamini bila yeye isingewezekana. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa kipekee kabisa napenda kuwashukuru kwa kuitikia wito wangu. Najua mna majukumu mengi sana, lakini mmeweza kufika hapa, nasema asante sana. Binafsi leo sitakuwa na mengi sana ya kuongea, ila naamini mtafurahishwa na hichi ambacho nataka kuzungumza siku ya leo. Kuna kitendawili kimekuwa kipo ndani ya maisha yangu zaidi ya miaka 6 sasa, na leo natamani kukitegua kitendawili hicho mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania wote. Kwa kipindi cha hivi karibuni kwenye maisha yangu nimekuwa nikipokea maswali mengi sana sana kwa jamii na kwenu waandishi wa habari kwamba mafanikio yangu yanatokana na nini. Binafsi sioni kama hilo ni swali baya, lakini mara zote sikutaka kulijibu swali hilo kwa sababu nilitamani kupata uhakika wa majibu yangu kulingana na shughuli ninazozifanya. Na nilitamani sana siku nitakapoongea chanzo cha mafanikio yangu basi iwe mfano wa kuigwa kwa jamii yote. Kunako mwaka 2018 nilifanya uchunguzi wa kina sana na kujiridhisha juu ya nini naweza kufanya kama kazi yangu ya pili na iwe biashara kuniingizia kipato. Kiukweli kilimo ndo kitu kilinivutia mwaka huo na nikaamua kuwekeza rasmi kwenye biashara ya kilimo. Na hivyo nilianza kuwa mkulima niliyedhamiria na sikuogopa kuanza kama mkulima mchanga. Nakumbuka nilianza kuwekeza kwenye kilimo cha tangawizi mkoani Tanga, lakini pia nikaja kuwekeza kwenye kilimo cha mpunga huko Mbarali mkoani Mbeya. Na mara zote Mungu ninayemwamini husimama na mimi katika shughuli hizi. Sikusita kufuata njia za kisasa za kilimo, na nililima matokeo yake yalinipa maslahi makubwa kwa kila mwaka nilipofanya biashara yangu hii. Sasa ndugu zangu, niwe tu mkweli, kulingana na kipindi hiki chote nilichojishughulisha na kilimo, niligundua kuna mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo yamefanyika katika sekta hii ya kilimo. Na nitoe kongole kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na bila kumsahau Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ndio waziri wetu wa kilimo. Hakika mmefanya maendeleo makubwa na kwa kasi ya ajabu ndani ya sekta hii ya kilimo. Ndugu waandishi, hapa ndipo sehemu muhimu ninayotamani nizungumze na jamii yangu leo kwamba sekta ya kilimo ndio muhimili mkubwa wa maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Sekta hii huchangia nusu ya pato la taifa na ikumbukwe robo tatu ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ni kutokana na kilimo, chanzo cha chakula chetu, na kutokana na kilimo pamoja na utoaji wa fursa nyingi za ajira zaidi ya asilimia 75 kwa Watanzania wote. Majemedari hawa, yani Mheshimiwa Rais wetu na waziri wetu wa kilimo, wametengeneza njia madhubuti kwenye sekta ya kilimo, na leo tuko hapa tunajivunia kwa haya yafuatayo. Moja, serikali imeweza kusimamia vyema kilimo cha kisasa na kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima wetu. Lakini pili, wakulima wetu sasa wanapata pembejeo na mbolea za kutosha wakati wa shughuli zao za kilimo. Tatu, wizara yetu ya kilimo inawatafutia masoko bora wakulima wetu kwa ajili ya mauzo ya mazao yao ndani na nje ya nchi. Nne, serikali yetu inatoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo ili waweze kujikwamua kwenye shughuli zao za kilimo. Kama tunavyojua rais wetu kipenzi anavyohimiza matumizi muhimu ya TEHAMA, yaani matumizi ya teknolojia za habari na mawasiliano kwenye kila sekta. Basi wizara yetu ya kilimo haikuwa nyuma, imelisimamia hilo na sasa tuna kilimo cha kidigitali. Na hapo utaona program za kilimo cha akili, ndege zisizo na rubani yani drones, program za simu, mifumo ya GPS na GIS, internet, uchambuzi wa takwimu kubwa nyingine na mengine mengi. Jamani, nani kama Mama Samia? Samia oe! Waziri Bashe oe! Narudia tena, sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu la Tanzania.
Na zaidi ya Watanzania milioni 40 wanajishughulisha na kilimo na kutegemea kilimo kama sekta muhimu katika lishe na sehemu yao ya kujikwamua kiuchumi. Pamoja na sekta hii kuwa nyeti na muhimu kwa sisi sote, unagundua kwenye kilimo mwanamke ni kiungo ama kiini muhimu sana kwenye uratibu wa shughuli za kilimo ndani ya familia zetu. Na hapa ndipo mimi na timu yangu tunajitoa kusaidia wizara yetu ya kilimo, sisi kama taasisi binafsi kusukuma baadhi ya mambo ambayo yatazidi kufanya tuwe bora kwa kila upande kwenye maendeleo ya kilimo. Kulingana na uchunguzi wetu wa mwaka 2022, tuligundua wanawake, yani kina mama, hujihusisha moja kwa moja na shughuli za kilimo kwa asilimia 67 ndani ya familia na asilimia 29 tu kwa wanaume, yani wababa, hujishughulisha na kilimo ndani ya familia, na asilimia 4 ni familia duni zisizoweza kabisa kuzalisha lolote kupitia kilimo huko vijijini. Sasa basi, kulingana na ukubwa wa nafasi ya mwanamke huyu kwenye kilimo, kuanzia hatua ya kwanza kabisa, yani maandalizi ya shamba, mpaka hatua ya mwisho, yani wakati wa mavuno, asilimia kubwa ya wanawake hawa wamekuwa wakinyonywa kimaslahi, hasa kwenye faida ya kilimo chao. Hii inamaanisha hivi, kulingana na shughuli zote za shamba hufanywa na mwanamke kwa misimu yote ya kilimo, na wakati huo huo wakiwa kama waangalizi wa karibu wa familia. Hatua ya mavuno inapofika, dhana mbaya iliyozoeleka, unakuta mwanaume au baba wa familia yeye ndio atasimamia kuvuna, atatafuta masoko, atapanga matumizi ya ile faida inayopatikana kutokana na mazao. Tena wakati mwingine asitoe nafasi kabisa kumshirikisha mwanamke kutoa maamuzi kwenye faida hiyo. Sasa sisi pamoja na Wizara ya Kilimo tumeona dhana hii na tunaipinga vikali. Hii dhana haikubaliki na imepitwa na wakati. Leo tumeanzisha kampeni mradi iitwayo Jembe ni Mama. Lengo la mradi huu ni kuisaidia wizara yetu ya kilimo kwenye kusukuma gurudumu la kilimo bora na chenye maslahi kwa wanawake wote. Mradi huu tutasimamia kwenye kumfichua, kumuinua na kumwezesha mkulima mwanamke anayefanya kilimo duni katika jamii yake. Sisi kama Jembe ni Mama tunampa thamani na kumfanya anufaike moja kwa moja na kilimo bila kuharibu misingi ya kifamilia na kwa utaratibu wa kilimo cha kisasa kinavyotaka. Hivyo basi, tutaanza na kutembelea wakulima wote wanawake ndani ya mikoa yote ya Tanzania, na tutatembea kila kijiji, tarafa, kata, wilaya kujua shida wanazokutana nazo wanawake hawa wanaojishughulisha na kilimo na jinsi gani ya wanaweza kufanya kilimo bora kwa pembejeo za kisasa na jinsi gani wanaweza kuelimika juu ya biashara yao kwenye kilimo na wakaona faida kwa manufaa yao na familia yao na taifa letu lote kwa ujumla. Tutakachofanya ndani ya kila mwaka, tutahakikisha tunawafikia idadi ya wanawake wengi wa Kitanzania ambao ni mashujaa wa kweli kwenye kilimo chao duni. Tutawavumbua na tutawaanzishia mradi wezeshi na ya kisasa ya kuwafanya mabadiliko ya kimkakati ya kilimo chao kutoka kilimo duni mpaka kilimo cha kisasa chini ya uangalizi na usimamizi wa wizara yetu muhimu ya kilimo. Baada ya kuzunguka mwaka mzima kupata wanawake 26 kwa kila mkoa, yani kila mkoa atatoka mwanamke mmoja Tanzania na visiwani huko Zanzibar. Tunatamani na kama tutapata nguvu ya uwezeshaji, basi sisi Jembe ni Mama tutafanya tamasha kubwa kwa mkoa tutakaochagua kwa kila mwaka, na tamasha hili litaitwa Jembe ni Mama Festival, ambalo litaonyesha mafanikio na hamasa kubwa kwa wanawake hawa wapambanaji na wakulima kupitia kilimo chao na kuonyesha thamani ya mwanamke kwenye mchango kwenye sekta hii ya kilimo na taifa letu. Tamasha hili pia litatengeneza mtandao wezeshi wa faida kwa wakulima wanawake na wakulima wote wadogo wadogo kwa wadau tofauti tofauti kwenye sekta hii ya kilimo. Hivyo Nadiriki kusema hii festival itakuwa ni siku rasmi ya wakulima wanawake Tanzania nzima. Tunatarajia ndani ya miaka 5 mbele tutakuwa na kundi kubwa la wanawake. Moja, wanaofanya kilimo cha kisasa na wezeshi. Mbili, watakaokuwa na maendeleo makubwa kupitia kilimo chao na kuweza kusaidia familia zao. Tatu, watainua uchumi wa taifa letu kupitia biashara zao na kilimo cha ndani na nje ya nchi. Watakuwa moja ya nguzo muhimu kwenye kuchangiza malezi bora ya familia zinazojitegemea kiuchumi na kupunguza kiwango cha umaskini kwenye jamii yetu na mengine mengi zaidi. Mimi kama Irene Uwoya ambaye ni mwenyekiti wa mradi huu binafsi na msanii wa kike mkubwa sana na hadhi ya umaarufu wenye mafanikio, hivyo ni mtu mwenye brandi kama watu wengine tunavyowajua. Binafsi huwa nafatwa sana na makampuni na taasisi mbalimbali juu ya kuwa balozi wa bidhaa zao. Ni jambo zuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini kwa miaka hii ya hivi karibuni nimedhamiria kuwa balozi wa kujitolea wa kilimo cha Tanzania. Msukumo umekuja kwa jinsi nilivyojikita kwenye kilimo mimi binafsi. Kiukweli nimeona mageuzi na maendeleo makubwa sana kwenye sekta hii. Kwa kipekee kabisa napenda kusimama kama balozi wa kujitolea hasa kwenye kilimo cha wanawake wenzangu kwa nchi ya Tanzania. Na kuthibitisha hilo, mwaka jana mwishoni niliguswa na nikafunga safari hadi mkoani Tabora, wilayani Uyui, kwenda kujionea shughuli za kilimo cha tumbaku kwa wakulima wanawake. Na huko nilipata kujifunza mengi sana, na hakika wakulima wa kike ni nguzo muhimu kwenye kilimo cha taifa letu leo. Naamini nitapomaliza mazungumzo yangu haya, ndugu waandishi wa habari na wageni wote, mtapata nafasi ya kuona video fupi ambayo nilienda kuifanya kule mkoani Tabora. Bila kificho, kwa sasa mradi huu tunauendesha kwa nguvu zangu binafsi na baadhi ya wajumbe wachache kwenye mradi huu. Hivyo mimi kama mwenyekiti wa mradi bado natoa wito kwa wadau, taasisi, makampuni binafsi, yeyote atakayeguswa kutushika mkono kwenye mradi huu kwa lengo la kuufanikisha ili tuweze kuwasaidia wanawake wengi waliojikita kwenye kilimo kisicho na maslahi, na siku moja tupate wanawake wengi waliothaminika kupitia mradi huu wa Jembe ni Mama. Mwisho kabisa, kwa kipekee kabisa niwe mkweli, kutokana na kasi ya maendeleo anayofanya Mheshimiwa mama yetu Rais wetu Samia Suluhu Hassan, imenifanya nivutiwe na utendaji wake wa kazi nzuri na sisi kumsaidia kwa kuanzisha miradi kama hii kwa lengo la kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Najua kesho ni siku yako muhimu sana mama. Nitamke rasmi kuwa mradi huu tunakiri na kutambua kwamba mama, wewe ndiyo jembe. Wewe ndiyo jembe la kwanza kabisa kwenye maendeleo ya kilimo chetu. Na wanawake wote tunajivunia jinsi ulivyopambana katika sekta yetu ya kilimo. Sisi timu Jembe ni Mama tunasema tunakutakia heri ya kuzaliwa mama yetu kipenzi. Mungu akupe maisha marefu yenye afya tele, akupe umri mrefu wa kuongoza nchi yetu kwa kasi hii hii ya maendeleo. Happy birthday mama. Natamani nizidi kuelezea mradi huu kwa kina, lakini kiukweli natamani maelezo yangu mengi yawe katika vitendo zaidi na jamii waone na wanufaike. Shukran. Napenda kuishukuru serikali yangu tulivu inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kusimama na sisi wakulima kwa kila hatua. Pili, kwa kipekee kabisa napenda kuishukuru wizara yangu ya kilimo inaongozwa na kaka yangu bora kabisa Mheshimiwa Hussein Bashe. Napenda kuwashukuru Mafia Boxing Promotion kwa kuzidi kutushika mkono. Napenda pia kumshukuru kaka yangu Steve Nyerere. Napenda kumshukuru Majizo EFM, lakini pia director wangu Majagi. Napenda pia kuwashukuru nyie wote mliofika hapa, waandishi wa habari na Watanzania wote, nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.